Mwitikio kwa jinsi mimi ninavyofahamu, vijana wengi kidogo amani hawajajua iko wapi.
Kata ya Mshikamano, vijana wa ambao ni rika umri umetosha kupiga kura, wengi wanatoka kwenda kwenye utafutaji, hawako ndani ya kata hii na hawako ndani ya wilaya hii. Kwa hiyo majukumu yanakuwa ni mengi, wanatoka kwenda kwenye utafutaji, wanaacha wazazi, ndio maana wazazi ni wengi kuliko.
Vijana wengi wana mtindo wa kupuuzia, yaani kinachoponza vijana wengi ni mtindo wa kupuuzia. Sasa kwa siku kama ya leo unajikuta unakosa kwenye mambo ya kitaifa kama hapo, labda kinachofanyika inatakiwa vijana wasipuuzie mambo kama haya.
Tuko katika uchaguzi mdogo wa kata ya Mshikamano, manispaa ya Musoma mkoani Mara, moja ya kata ambazo zinafanya uchaguzi leo hapa nchini. Katika uchaguzi huu ambao umeanza, wapiga kura wameanza kupiga kura tangu saa 1 asubuhi. Tumeona kwamba mwitikio ni mdogo sana wapiga kura mpaka muda. Aidha inawezekana kwamba wananchi wameona kwamba hali ya kisiasa ilivyo kwa sasa na hali ya kidemokrasia, pengine wanaona kwamba muda ni mfupi, basi ni vizuri wakaona kwamba wasipige kura. Lakini kikubwa zaidi ni elimu. Elimu inahitajika kutolewa kwa wananchi ili waweze kutambua haki yao ya kikatiba ya kuitumia kwa ajili ya kupiga kura.
Pia ni mabadiliko fulani katika nchi, kwa sababu labda wanajishughulisha zaidi na yako mambo ambayo yanawashughulisha zaidi, na wanaona labda masuala haya ya demokrasia bado hayawasaidii chochote. Lakini ukweli unabaki pale pale kwamba nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa misingi ya demokrasia, na kwamba watu wana mamlaka ya kuchagua viongozi ili viongozi wao hao wawe wao na waweze kuwaletea maendeleo. Kwa hiyo ni uelewa mdogo. Mimi nashauri kwamba serikali ijaribu kutupia macho hivi vitendo vya makundi machache ya vijana kushiriki kwenye shughuli za kiuchaguzi, waweze kuelimishwa, kwa sababu vijana siku zote ni wengi. Haiwezekani kama hivi ninavyoona wakina mama wanakuwa ni wengi na wazee ni wengi, lakini vijana wanashindwa kushiriki kama ilivyotarajiwa.